Tunaendelea na ile somo ya nguvu ya mamlaka. Matendo sura ya 2 anza mstari wa 17. Mambo yanayotokea sasa hivi yameshaandikwa, ndio maana niliwaambia hakuna jipya.
Anasema itakuwa siku ya mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Mpaka hapo. Ndio maana Jumapili nikasema usipokuwa na nguvu ya mamlaka, maanake usipokuwa na connection na Mungu, hivi vitu ambavyo Mungu amesema nyakati za mwisho hutaweza kuviona. Neno Mungu linasema na itakuwa katika siku za nini? Za mwisho. Ndio maana sasa hivi mmeona wachungaji wengi, watumishi wengi wanatabiri nini kinaenda kutokea, nini kitatokea. Kuna wale ambao wanatabiri kwa sababu ya mihemko, lakini kuna wale ambao Mungu tayari amewafunulia, watatamka neno kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi, na inatokea kwa sababu imeshaamriwa katika neno. Yoeli ndio aliyesema. Ukisoma hapo utakuta imeandikwa mpaka damu. Ndio maana Jumapili nikasema hakuna kitu kipya kinachoendelea ambapo hakipo kwenye Biblia. Hizi ni nyakati za siku za nini? Za mwisho. Sasa usipokuwa na nguvu ya mamlaka utakuwa unatembea. Kumbe kesho Mungu anaamrisha mji fulani jambo litokee baya kwa sababu hauna maono. Na upo kwenye ule mji unashangaa na unakumbwa kwa sababu hauna nguvu ya nini? Ya mamlaka. Hauna nguvu ya kuona. Usipokuwa na nguvu, yani usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hutaweza kuona hata kesho yako inakuwaje. Nyakati hizi za mwisho, hata kama wewe yani kabla hujaugua, Mungu ameshatoa roho wake kabla amesha homa haijakupata, unafunuliwa. Kuna homa inakuja, jiandae. Duka lako kabla halijafilisika, kuna roho wa mafunuo anakuja anakuonyesha duka lako linaenda kufanya nini? Kufilisika. Omba. Nikauliza wiki iliyopita, ni wangapi wana hiyo nguvu ya kuona? Matendo ya Mitume sura ya 2:17 anasema na itakuwa katika siku za nini? Za mwisho, ambazo ndo hizi. Utajuaje tupo siku za mwisho? Wote tusome, fungua hiyo Biblia, Matendo hiyo.
Itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Wana na binti watafanya nini?
Watatabiri.
Watatabiri. Na ndio maana sasa hivi umeona kuna vijana watumishi wa Mungu wengi wanatoa nini? Unabii, kwa sababu imeandikwa. Utakuta kijana mdogo anatoa utabiri. Sasa wewe unaposhindana na ile roho ukasema ni wa Kristo, sio wa Kristo, ni neno. Mwambie mwenzio hiyo sio wa Kristo, hiyo ni neno. Endelea.
Na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Vijana wataona nini? Maono. Na wazee wataota nini? Ndoto. Imeshaandikwa. Kwa hiyo ukiona katika maisha yako vitu vinakuja bila kushangaa, unashangaa umefilisika, unashangaa unaugua, umeshangaa uelewe hiki, umeshangaa familia imetokea hiki, hakuna taarifa yoyote uliopewa, basi jua mahusiano yako na Mungu hayako sawa sawa. Haiwezekani Mungu apingane na neno lake. Endelea.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Mtu anasimama anasema, imekuwaje mchungaji au mwanamke? Mwambie soma neno. Soma nini? Neno. Unajua tatizo, maana nikasema watu wengi wanaongea kwa sababu hawajui nini? Neno. Mungu anasema nitamwaga roho yangu kwa watumishi wangu wanaume na nani?
Wanawake. Sasa wewe endelea kusubiria wanaume. Mungu ameweka wazi, nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke. Akikaa vizuri na Mungu, Mungu anaachilia roho yake ndani. Haijalishi umri, haijalishi ana hela hana hela, ili mradi ni mtumishi wa nani? Wa Bwana. Sasa mgeukie jirani yako muulize, sasa hivi kuna watumishi wa Bwana wangapi? Na kuna watumishi wa sadaka wangapi? Rudia tena huo mstari.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu na iliyo dhahiri.
Rudia tena.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu.
Hapo mpaelewe hapo. Hapo mpaelewe. Soma tena.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu.
Nami nitatoa nini? Ajabu. Kwa hiyo maajabu yanayotokea sasa hivi ambayo hatujawahi kuyaona yameandikwa. Soma tena.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
Mpaka hapo. Kule Marekani ilitokea nini? Ule mji ulitokea nini? Imeandikwa wapi sio? Kule ni Hollywood eh? Si ndio iliteketea? Ni andiko. Ni andiko linatimia. Sijui volkano imefanya nini? Neno linasema nami nitatoa maajabu, nitatoa ajabu katika mbingu. Hello? Sasa hiyo kwa mtu mwenye nguvu ya mamlaka akiona jambo anajua okay, kumbe hiki ndo kimeshaanza kutimia. Kumbe inabidi sasa hivi nizidi kukaa na Mungu vizuri. Nyie mkiviona kazi kurusha tu WhatsApp, Facebook, status sijui wapi. Halo, endelea kusoma.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ile siku ya Bwana iliyokuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
Mstari wa 21.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Soma tena.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Soma tena.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
21 anasema na itakuwa kila atakayeitia jina la Bwana mwenye nguvu, mwenye mamlaka ndiyo atakayeokoka katika haya mapito. Nyakati ambazo moto unashuka, wakati ambapo damu inatoka, wakati ambapo mauaji yanatokea, itakuwa atakayeita jina la nani? La Bwana. Je, kanisa tunaliita jina la Bwana au tumekuwa waongeaji? Huwezi kumshinda adui kama hamna mamlaka ndani yako. Nilisema na nilisema katika ile Mathayo 18:18. Amen.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni.
Mpaka hapo inatosha. Kwa hiyo ili uweze kushinda vita yoyote ya kiroho, nyakati hizi kuna magonjwa mengi. Magonjwa mengi unayoona nyakati hizi, mimi nawaambia, sukari, nyonga, mifupa kufanya nini? Kusagika. Hivi nyi wazee wa zamani mifupa ikusagika. Haya magonjwa yote mnayoyaona ni vitu vipo ambavyo katika ulimwengu wa roho vimepandwa, ni mapando ambayo yamepandwa katika nini? Ulimwengu wa roho. Na vipo katika nyakati za mwisho, yani imeamliwa nyakati za mwisho yatatokea magonjwa ambayo hayana tiba. Halo? Lakini yule atakayeita jina la Bwana, yule ambaye ana nguvu na ana mamlaka ya Mungu ndiye atakayeokoka. Katika ile Waefeso 6 mstari wa 12 anasemaje?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo falme yoyote tunaotaka kushindana nao sisi wana wa Mungu ipo katika ulimwengu wa roho. Jambo likitaka kutokea ofisini kwake, Likija katika damu na nyama, halijaanzia hapo. Kwa hiyo kama kuna jambo linataka kumtokea ili asiende kazini, labda ugonjwa, kama amekaa vizuri na Mungu, Mungu atamfunulia kuna ugonjwa fulani utakuja. Akiwa amekaa vizuri na Mungu, akisikia maombi ya usiku wa manane hatalala. Akisikia kuna maombi Jumapili kanisani hatalala. Kwa sababu ugonjwa unaotumwa ni roho. Ni roho chafu. Sasa roho chafu huwezi kuikamata. Muulize jirani yako, roho chafu utaichoma sindano gani? Kuna roho chafu zimetumwa za ukimwi. Kuna roho chafu zimetumwa za kansa. Kuna roho chafu zimetumwa za magonjwa ya pressure, sio kisukari. Kwa sababu Biblia imeshasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya na mamlaka. Alo, giza, pepo wabaya, roho chafu za magonjwa. Kwa hiyo kama Mage akiona asipoomba, na sio tu kuomba, awe na nguvu na mamlaka ya nini? Ya kuomba, ndipo kile kitu kinaweza kisimpate. Lakini kama amekiona na akakidharau, akakiacha, kile kitu kinakuja kufanya nini? Kinatokea. Kitakachosababisha Mage kushinda sio jinsi alivyo, ni nguvu iliyo ndani yake. Kuna wengine utakuta mtu siku nyingine umelala, unaonyesha unagombana na mtu, alafu inakuja kutokea kweli unakutana na yule mtu unafanya nini? Sasa kama umeonyeshwa umegombana na mtu na kile kitu kikatokea, maana yake ni matendo mbili inatimia kwako. Mungu amekufunulia kuna mtu utagombana naye na kweli inatokea. Sasa kama Mungu amekufunulia kuna mtu utagombana naye inatokea, kwa nini Mungu asikufunulie kwa ubali wa uchumi wako? Kwa nini Mungu akufunulie mambo haya ya kawaida kawaida tu, mambo makubwa asikufunulie? Kwa nini Mungu asikufunulie hela zako ziko wapi? Kwa sababu ya maisha tunayoishi yametawaliwa na dhambi. Tunaonyeshwa mambo ya nini? Dhambi dhambi. Ni wachache sana waliokaa katika ulimwengu wa roho ambao wana nguvu na mamlaka ya kiungu, ambaye Mungu atamuonyesha mema yake na akayafikia, wanahesabika. Kwa sababu ya hali uliozaliwa na damu iliyokupo kwenu, kwa utapewa mafunuo ya kule kule. Niliwasomea yale Luka 10:19 haraka haraka, inasemaje? Luka sura ya 10, hiyo Luka 10 inasemaje?
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amina. Ibilisi anajua siri moja, kwamba nikimfanya Anderson, yani nikimwachia Anderson amtafute Mungu kwa bidii, Anderson atakopa, hakuna kitu chochote kitachomzuia Mungu kumbariki. Sasa Ibilisi anachokifanya sasa hivi ni kuzuia wateule wengi wasiwe na nguvu ya mamlaka. Kwa kufanya nini? Kwa kuishi maisha ambayo, alo, kama huu ni mwaka tumeambiwa kukaa kwenye nafasi ili kufanya nini? Kumiliki, si ndio hivyo eh? Sasa Ibilisi anajua okay, nikimwachia Anderson akae kwenye nafasi, atembee sasa na Mungu anavyotaka, Anderson ataenda kumiliki mambo makubwa. Kwa anachokifanya nini? Anderson anazoelea maisha ya wokovu. Kwa hiyo Anderson akikutana labda na mtawala kumwambia da, yule demu mkali kanisani, yani anaona kawaida, hajui kwa kutamka vile tayari kuna nguvu ya mamlaka inaondolewa kwake. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie nguvu ya mamlaka iondolewe na vitu vikubwa, mambo madogo madogo. Mwaka huu Mungu anataka akupe jambo fulani katika ulimwengu wa roho, aliachilie. Labda aachilie gari au aachilie nyumba. Biblia ikasema ukimtazama mwanamke na ukamtamani, umeshakushafanya nini? Shida sisi ni naye. Na unapozini, maana yake katika ulimwengu wa roho unazuia nini? Baraka. Kwa utajikuta hujazini naye, lakini kumbe ulifanya nini?
Ulimtamani na kumbe, by the way, kumbe amevaa nini? Ibilisi akiamua kuondoa nguvu ya mamlaka, hata kigodoro kinaweza kukua kinakuondolea nguvu yani nguvu yako na mamlaka. Ukijiuliza kwa nini kama Mungu ameachilia baraka zote, kaachilia kwenye kitabu chake, katuambia kila kitu, hivi kwa nini kanisani tunaishi miaka 10, 20, jamani hatubarikiwe? Shida ni mazoea. Sema mazoea. Kwa sababu neno linasema hivi, wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Cha nini? Nataka niwaonyeshe ni jinsi gani Ibilisi asipoogopa hata watumishi wa Mungu. Una nguvu gani ya mamlaka we mtumishi wa Mungu kukabili lile jambo? Ibilisi ili ashushe nguvu ya mamlaka yako, anakuletea vitu ambavyo utavifurahia, vinavyoendana na wewe. Ili uweze kumshinda Ibilisi, ya kupasa kujikana. Amina. Watu wengi wanadhani nilisema kuongea sana ndio nguvu ya kumshinda adui. Hauwezi kumshinda adui kwa kuongea sana. Eti kwamba mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Okay, umeokoka, unampenda Yesu, matendo yako yapoje? Huwezi kumshinda adui kwa kuongea sana. Ndio maana neno linasema hivi, Mungu atusamee mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu. Inabidi mawazo yako, maneno yako na matendo yako yaakisi ufalme. Hapo ndipo pana siri ya nini? Ya ushindi. Ukiangalia watu wengi kama nilivyosema, wanakuwa ni waongeaji sana. Lakini kuongea sana haijalishi wewe unaongeaje, kwamba umeokoka miaka 10, 20, 30. Lakini kama unaongea sana lakini matendo yako hayakisi mapenzi ya Mungu, lazima adui atakushinda tu. Jiulize, je, wewe unaishi sawasawa na maagizo yake Mungu? Mwenye nguvu ya mamlaka ni mtu ambaye amekubali kuwa dhabihu mbele za Mungu. Amina. Niliwasomeeni ile Zaburi 50 mstari wa 7. Zaburi sura 50 mstari wa 7. Fungua haraka haraka hapo, soma Zaburi.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndiye niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa nisingekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Soma mstari wa 14.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Wangapi mwaka unapoanza anasema Mungu, mwaka huu unaanza, dhambi hii sitaki kuitenda tena. Anasema mwaka huu Mungu, mwaka huu unaanza, tabia hii siitaki tena. Lakini kabla mwaka hujafika hata mwezi Machi, kile kitu amekifanya zaidi ya mara tatu. Mungu anasema hivi, nitolee nadhiri. Watu wanadhania nadhiri ni hela tu. Hata yale matamko unayomwambia Mungu ni nadhiri. Anasema ukaniite siku ya tabu yako. Hapa mimi nikiwaangalia hivi nyie, utakuta mtu kila mwaka ukianza anasema Mungu, mwaka huu sitaki kunywa pombe, mwaka huu sitaki kuvuta sigara, mwaka huu sitaki kuvuta ganja, mwaka huu hivi. Anakuja Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, chali. Nitafundisha utakatifu. Kwa sababu gani? Gari haiwezi kuja kama hauna utakatifu. Nyumba haiwezi kuja kama huna utakatifu. Maisha mazuri hayawezi kuja kama ndani yako hamna nini? Sasa wewe ukiishi maisha haya ya mazoea, utabakia kuishi kwenye chumba na sebule. Ukiishi maisha ya mazoea, utaishia kila siku fedha unaipata inaenda hospitalini. Ukiishi maisha ya mazoea, utaishia kila siku fedha unapata unaishia kuzika ndugu zako. Ukisoma hiyo Zaburi ya 50 mstari wa 14, soma wote pamoja, anasemaje?
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Soma tena.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Rudia tena.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Mpaka hapo anasema mtolee Mungu dhabihu zako. Ni wangapi nyakati hizi wanasema Mungu niokoe?